Anasema yafuatayo:
Brothers and sisters, let me just read through, then you translate at some point. Say, brothers and sisters, we do not want you to be ignorant about those who fall asleep or to grieve like the rest of men who have no hope. We believe that Jesus died and rose again. And we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in him. Verse 14 says, we believe that God will bring with Jesus those who have fallen asleep in
Tunaamini kwamba Mungu atawaleta pamoja na Kristo wale waliolala mauti ndani yake Kristo.
Christ. That is the basis for us to wait
Huo ndio msingi ambao kwao sisi twangoja kuja kwa Yesu,
for the coming of Jesus. That he died, he resurrected, he went into heaven, and we are now waiting for him.
ya kwamba alikufa, akafufuka, akaenda mbinguni, na sasa tunamngojea.
Verse 15 it says, I'm just reading through and then I'll come.
Mstari wa 15,
According to the Lord's own word, we tell you that we who are still alive, who are left till the coming of the Lord, will certainly not precede those who have fallen asleep. For the Lord himself will come down from heaven with a loud command, with the voice of the archangel, and with the trumpet call of God, and the dead in Christ will rise first. After that, we who are still alive and are left will be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so we will be with the Lord forever. Therefore, encourage each other with these words. The focus there is verse 16. It says, for the Lord himself will come down from heaven.
lengo hapo ni mstari wa 16, yasema kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
So that Jesus will come back from heaven.
Sasa huyo Yesu atakayeshuka kutoka mbinguni
We are constantly waiting for him,
tunamngojea kwa kuendelea,
that he comes for us.
ya kwamba aje atuchukue.
He will not take everybody. Let me bring that correction.
Hatachukua kila mmoja. Wacha niweze kurekebisha hilo.
Not everybody will be taken to heaven.
Sio kila mmoja atachukuliwa mbinguni, ni wachache tu.
Only a handful. And what is the criteria?
Na je, vigezo ni vipi?
Those who are waiting for him,
Wale wanaomngojea atawachukua.
he will take them. And what does it involve to wait for Jesus?
Na inahusisha nini kumngojea Yesu?
I will handle that. What are you supposed to do to confirm that you are waiting for Jesus?
Unapaswa ufanyeje ili uthibitishe unamngojea Yesu?
That Jesus, he says, the Lord himself, he will come down with a loud command,
Huyo Yesu anasema Bwana mwenyewe atashuka chini kwa sauti, akitoa amri kubwa,
with the voice of the archangel,
pamoja na sauti ya malaika mkuu
and with the trumpet call of God.
na sauti ya tarumbeta ya Mungu, atashuka.
He will come down. I want to trace him, the Christ of God, when he left.
Nataka nifuatilie Kristo wa Mungu alipotoka.
I want to check when he left.
Nataka niangalie alipoondoka.
When did he leave?
Je, aliondoka lini?
Go with me to the book of Acts chapter number 1.
Enda pamoja nami Matendo ya Mitume mlango wa kwanza.
Acts chapter 1.
Matendo ya Mitume.
Let me trace the Messiah, the Lord himself, moments before he left,
Wacha nimfuatilie Masia, Bwana mwenyewe, madakika kadhaa kabla aondoke, wakati anaondoka tu hivi.
and then his departure. And when did the waiting begin?
Na je, kungoja kulianza lini?
And what is the quality of that waiting?
Je, na kungoja huko kuna vigezo vipi?
Verse number 1 in the book of Acts chapter 1. I'll read through like that.
Mstari wa kwanza, Matendo ya kwanza
Nitasoma tu kwa kizungu, and then I come to explain, because I'm also racing against time. It says,
yasema,
in my former book, Theophilus, I wrote about all that Jesus began to do and to teach until the day he was taken up to heaven. After giving instructions through the Holy Spirit to the apostles he had chosen. After his suffering, he showed himself to these men and gave many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard Pardon me. Oh, I missed that line. Let me read again. He showed himself to these men and gave them many convincing proofs that he was alive. He appeared to them over a period of 40 days and spoke about the kingdom of God. On one occasion, while he was eating with them, he gave them this command: "Do not leave Jerusalem, but wait for the gift my Father promised, which you have heard me speak about." Verse 5. For John baptized with water, but in a few days you will be baptized with the Holy Spirit. So when they met together, they asked him, "Lord, are you at this time going to restore the kingdom to Israel?" He said to them, "It is not for you to know the times or dates the Father has set by his own authority. But you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth." After he said this, he was taken up before their very eyes, and a cloud hid him from their sight. They were looking intently up into the sky as he was going. I read that again. They were looking intently up into the sky as he was going.
Nasoma hiyo tena.
They were looking intently up into the sky as he was going, when suddenly two men dressed in white stood beside them. "Men of Galilee," they said, "why do you stand here looking into the sky? This same Jesus, who has been taken from you into heaven, will come back." I repeat, this same Jesus who has been taken from you into heaven will come back in the same way you have seen him go into heaven.
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atarudi tena jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni.
Huyu huyu Yesu, this same Jesus
Yesu huyu huyu
who has been taken up from you into heaven will come back.
aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni atarudi.
And that Jesus, his final statements and promise
Na huyo Yesu, kauli zake za mwisho na ahadi yake
was the promise of the Holy Spirit that the Father would send.
ilikuwa ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye Baba angemtuma.
He understood that the process of waiting,
Alielewa ya kwamba mchakato wa kungojea
which was going to begin as soon as he left,
ambao ungeanza punde tu aondokapo
would require the Holy Spirit as a must.
ungehitaji Roho Mtakatifu. Kwa lazima uwe na Roho Mtakatifu kama jambo la lazima,
Jambo la lazima. That if one would wait for Jesus, they must have the person of the Holy Spirit.
ya kwamba mtu angemngojea Yesu ni lazima wawe na mtu wa Roho Mtakatifu, la usivyo
Otherwise, their waiting will have challenges.
kungoja kwao kungekuwa na changamoto.
He said, wait for Jesus.
Alisema ngoja Yesu.
The waiting began there and required the person of the Holy Spirit.
Kungoja kulianzia pale na kulimhitaji mtu wa Roho Mtakatifu.
That is why the angel asked him, "Men of Galilee,
Hiyo ndio sababu malaika aliwauliza watu wa Galilaya,
why are you standing here looking intently into the sky?"
ni kwa nini mmesimama hapa mkitazama juu?
In other words, he was saying, the waiting for the coming of Jesus has begun.
Kwa maneno mengine alikuwa anasema kungojea kurudi kwa Yesu kumeanza.
You better do the things that relate with that waiting.
Afadhali alimfanye mambo yanayohusiana na huko kungoja, sio kuangalia tu juu.
Not just staring like that. He was telling them there is more involved in waiting,
Aliwaambia kwamba kuna mengi yaliyohusishwa katika kule kungoja, kando tu na kutazama angani.
apart from just staring into the sky. He said, this same Jesus, he went into heaven.
Anasema Yesu huyu huyu alienda mbinguni,
And right now, if you trace him,
na sasa hivi ukimfuatilia
you find that he's in heaven.
unapata kwamba yuko mbinguni.
Acts chapter 7,
Matendo ya Mitume mlango wa 7.
Acts chapter 7.
Matendo ya Mitume mlango wa 7.
Are you gone there?
Je, mmefika hapo?
Have you gone to Acts chapter 7?
Je, mmefika Matendo ya Mitume 7?
You're not even responding. No, that's...
Hata hamuitikii.
Verse 1, it says,
Mstari wa kwanza anasema,
then the high priest, let me just read through. Then the high priest asked him, are these charges true? To this he replied, brothers and fathers, listen to me. The God of glory appeared to our father Abraham while he was still in Mesopotamia, before he lived in Haran. Verse 3, leave your country and your people, God said, and go to the land I will show you. So he left the land of the Chaldeans and settled in Haran. After the death of his father, God sent him to this land where you are now living. He gave him no inheritance here, not even a foot of ground. But God promised him that he and his descendants after him would possess the land, even though at that time Abraham had no child. God spoke to him in this way: your descendants will be strangers in a country not their own, and they will be enslaved and mistreated 400 years. But I will punish the nation they serve as slaves, God said, and afterward they will come out of that country and worship me in this place. Then he gave Abraham the covenant of circumcision. And Abraham became the father of Isaac and circumcised him 8 days after his birth. Later, Isaac became the father of Jacob, and Jacob became the father of the 12 patriarchs. Because the patriarchs were jealous of Joseph, they sold him as a slave into Egypt. But God was with him and rescued him from all his troubles. He gave Joseph wisdom and enabled him to gain the goodwill of Pharaoh, king of Egypt. So he made him ruler over Egypt in his palace. And then verse 33 says, then the Lord said to him, take off your sandals. The place where you are standing is holy ground. I have indeed seen the oppression of my people in Egypt. I have heard their groaning, and I have come down to set them free. Now come, I will send you back to Egypt. Then 44, it says, our forefathers had the tabernacle of the testimony with them in the desert. It had been made as God directed Moses, according to the pattern he had seen. Having received the tabernacle, our fathers under Joshua brought it with them when they took the land from the nations God drove out before them. It remained in the land until the time of David, who enjoyed God's favor and asked that he might provide a dwelling place for the God of Jacob. 51, he says, you stiff-necked people with uncircumcised hearts and ears, you are just like your fathers. You always resisted the Holy Spirit. Was there ever a prophet your fathers did not persecute? They even killed those who predicted the coming of the righteous one. And now you have betrayed and murdered Jesus. You who have received the law that was put into effect through the angels, but have not obeyed it. When they heard this, they were furious and gnashed their teeth at Stephen. But Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. Look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God. That is now a long story I have read there.
Hicho ni kisa kirefu nimesoma hapo, ya kwamba Yesu,
That Jesus, that the two angels promised,
ya kwamba wale malaika wawili waliahidi,
and he said, this same Jesus who has been taken away from you into heaven will come back in like manner.
wanasema Yesu huyu huyu ambaye ametwaliwa kutoka kwenu kuenda mbinguni atarudi vivyo hivyo.
I have traced him through the eyes of Stephen.
Nimemfuatilia kupitia macho ya Stefano wakati wanampiga mawe,
When they are stoning him, he has seen heaven open.
ameona mbingu zikiwa wazi, na kisha mwana wa Adamu Yesu
And then the Son of Man, Jesus, he has seen him standing on the right hand of the Father.
amemuona akiwa amesimama mkono wa kuume wa Mungu Baba.
And I have also identified that Stephen was waiting for Jesus.
Na pia nimetambua kwamba Stefano alikuwa anamngojea Yesu, naye alikuwa na Roho Mtakatifu.
And he had the Holy Spirit. That's why he was able to stand firm
Ndio sababu aliweza kusimama imara
and address the Sanhedrin,
na kuzungumza na baraza la Sanhedrin,
the same Sanhedrin
baraza lile lile la Wayahudi
that prescribed and passed judgment that saw the crucifixion of Jesus.
lililoketi na kupitisha kauli ambayo ilitekeleza kusulubiwa kwa Yesu.
He knew their capacity that they had prescribed Jesus to die,
Alijua uwezo wao ya kwamba alikuwa amepitisha kwa Yesu afe, na kwa hakika Yesu alikufa.
and Jesus actually died. And because he was now full of the Holy Spirit
Na kwa kuwa sasa alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu na alikuwa anamngojea Yesu, aliweza kusimama wima na kusimama imara na kupambana na uovu na kupambana na kukabiliana na uovu.
and had been waiting for Jesus, he was able to stand firm and stand steady and fight evil and confront wickedness. He preached his final sermon against a hostile environment.
Akahubiri hii mahubiri ya mwisho katika mazingira makatili sana.
He preached to his murderers because he was full of the Holy Spirit.
Aliwahubiria wauaji wake kwa sababu alikuwa amejawa na Roho Mtakatifu.
He becomes a classic example of those who dare to wait for Jesus.
Anafanyika mfano bora wa wale wanaodhubutu kumngojea Yesu.
I am now pulling out one of the qualities of waiting for Jesus,
Sasa natokeza tabia moja ya namna kumngojea Yesu ambaye inahitaji wanaume na wanawake ambao wako tayari kuteseka.
that it requires men and women who are ready to suffer. If anybody will purport that they want to wait for Jesus,
Kama mtu anaweza amua anataka kungojea Yesu, lazima atie sahihi mahali ya kwamba wako tayari kuteseka pamoja na Yesu, na pia wafuate mfano wa Yesu.
they must sign somewhere that they are ready to suffer with Jesus and follow the example of Jesus. Jesus, the path he took
Yesu, ile njia aliyoifuata
from the time they passed judgment on him,
kutoka wakati alipopitisha hukumu juu yake,
that path on his way to Golgotha,
hiyo njia akielekea Golgotha, tutaifuatilia njia hiyo.
if you check that path, if you follow him and check on the floor, on the ground,
Kama utamfuatilia na uangalie chini kwenye sakafu, utaona damu, utaona damu, utaona matone ya damu yaliyokauka.
you will see blood. You will see blood. You see drops of blood that has dried. That is a path of suffering.
Hiyo ni njia ya mateso.
Anybody who says he wants to wait for Jesus, if he's a Christian of his value,
Yeyote anayesema ataka mgoje Yesu, kama ni Mkristo wa thamani yake, basi ameandika ya kwamba anataka kuteseka, kuteseka pamoja na Yesu.
then he has written that he wants to suffer. To suffer with Jesus. He wants to be humiliated together with Jesus.
Anataka kufedheheshwa pamoja na Yesu.
If you are such a Christian, then I tell you, you fall in the group of the minority.
Kama ni Mkristo wa aina hiyo, basi nakwambia uko katika kikundi cha wachache, sio watu wengi.
It is not many people. That is a group of the minority.
Hicho ni kikundi cha walio wachache.
That kind of person has no space for public opinion.
Aina hiyo ya mtu hana muda wa maoni ya umma,
He doesn't care what people say.
hajalishi na wasemalo watu,
He only cares what God says.
hujalishwa tu na lile Mungu anasema.
The Bible says in verse 57, at this they covered their ears and yelling at the top of their voices, they all rushed at him, dragged him out of the city, and began to stone him.
Biblia inasema mstari wa 57,
Meanwhile, the witnesses laid their clothes at the feet of a young man named Saul. While they were stoning him, Stephen prayed. He said, Lord Jesus, receive my spirit. Then he fell on his knees and cried out, Lord, do not Do not hold this sin against them. When he had said this, he fell asleep. Now, if by any chance you want to be waiting for Jesus, then you have seen the picture painted there
Sasa kama kwa fursa yoyote unataka kuwa unamngojea Yesu, umeona taswira iliyotolewa pale
that some of the people you'll be preaching to,
ya kwamba baadhi ya watu utakuwa unawahubiria, utakuwa unahubiria moja kwa moja ama kwa njia nyingine, wataweza kukupinga kwa njia mbaya sana.
directly and indirectly, they will oppose you very badly. Some may even kill you.
Wengine wanaweza hata kukuua.
Yes, if you want to wait for Jesus.
Ndio, kama unataka kumngojea Yesu.
And there you also see
Na hapo pia unaona
that if you are going to be waiting for Jesus, there is a critical quality.
ya kwamba kama utakuwa unamngoja Yesu, kunayo kipengee muhimu sana
I saw it in the Bible with Jesus himself, and I see it with Stephen.
niliona kwenye Biblia ikiwa kwa Yesu mwenyewe, na pia naona Stefano anayo.
He says, Father, forgive them.
Anasema, Baba wasamehe, usiwahesabie hii, hawajui walitendalo.
Don't hold it against them. They do not know what they are doing. You are going to run a daily life of forgiving people.
Utaishi maisha ya kuwasamehe watu kila siku.
If you are going to follow Jesus and wait for him
Kama utamfuata Yesu na kumngojea yeye kwa kila siku,
on a daily basis, you must look for opportunity to forgive people,
lazima utafute fursa ya kusamehe watu kwa lile lolote walilokutenda, kwa maana Biblia hii wazi kabisa, usipowasamehe Baba yako wa mbinguni naye hata kusamehe.
whatever they have done against you. Because the Bible is very clear. If you don't forgive them, your Father in heaven will not forgive you. Then how do you enter?
Basi utaingiaje?
You are not entering, in other words.
Haingii. Kwa maneno mengine,
In other words, when he comes here, when Jesus appears in the sky, he does not take you.
when anapokuja hapa, Yesu anaposhuka angani, hakuchukui wewe,
He does not take you.
hatakuchukua wewe,
He does not take you.
hakuchukui wewe.
Waiting for Jesus.
Kumngojea Yesu.
And when he doesn't take you, he literally leaves you in the hands of the Antichrist.
Kama hatakuchukua, kimsingi anakuacha mikononi mwa yule mpinga Kristo.
And the terror of the Antichrist
Na ule utisho wa mpinga Kristo
will wake you up.
utakuamsha na utakuwa imechelewa sana.
And it will be too late. I am still checking out whether I will find anybody who really needs to wait for Jesus.
Ningali inaangalia kama nitapata mtu yeyote ambaye hakika anataka kumngojea Yesu.
Titus chapter 2 and verse 13.
Tito mlango wa 2:13.
What is the quality of that waiting for Jesus?
Je, ubora wa kumngojea huyo Yesu ni upi?
Go with me there.
Nenda pamoja nami Tito 2:13.
I begin from verse 6.
Naanzia mstari wa 6.
I just read through in English. It says, similarly, encourage the young men to be self-controlled. In everything, set them an example by doing what is good. In your teaching, show integrity, seriousness, and soundness of speech that cannot be condemned, so that those who oppose you may be ashamed because they have nothing bad to say about you. Now, qualities of that waiting.
Sifa za kule kungoja.
You have seen there one is self-control.
Umeona ya kwanza pale ni kiasi.
First, no, that's the third one. I already began with suffering.
Nilianza na kuteseka, ilikuwa ya kwanza.
That you must be ready to suffer for Christ.
Lazima uwe tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo.
I also said you must be filled with the Holy Spirit.
Nikasema lazima ujawe na Roho Mtakatifu.
I've said things already.
Nishasema hayo tayari.
And you are writing them.
Na mnaandika.
I'm saying another one here.
Ninasema lingine hapa.
Self-control.
Kiasi, kuwa mtu wa kiasi.
And he says,
Na anasema
integrity.
uadilifu.
Another one, seriousness.
Nyingine ni kule kumaanisha.
Seriousness.
Kumaanisha.
Because waiting for Jesus has no room for jokes.
Kwa sababu kumngojea Yesu hakuna nafasi ya mizaha.
Seriousness.
Kumaanisha.
That means when sin appears, you fight it ferociously.
Hiyo inamaanisha wakati dhambi inatokeza, unapigana nayo kwa ukali.
And he says soundness of speech.
Na anasema kusema Usemi sahihi, usemi ulio sahihi, usemi ulio sahihi.
It Msemo, yeah, sahi. Soundness of speech. There is no room for slander and gossip and jokes.
Hakuna nafasi ya mizaha, nafasi ya kusengenya na kusingizia.
Soundness of speech. That means if we listen to the recording of your speech,
Inamaanisha tukisikiza rekodi ya matamshi yako, hapaswi kuwa na lawama ama kosa lolote, kama kweli unamngojea Yesu.
there should be no error in it. If you are truly waiting for Jesus. Verse 9 says, teach slaves to be subject to their masters in everything, to try to please them, not to talk back to them, and not to steal from them, but show that they can be fully trusted, so that in every way they will make the teaching about God, our Savior, attractive. The example he gives of slaves there and their masters,
Mfano ule anaopeana pale wa watumishi na mabwana wao,
I am pulling out important details there for you who desires to wait for Jesus.
ninadondoa vipengee muhimu pale kwenu nyinyi mnaotamani kumngojea Yesu.
He said the slave must be subject to the master.
Anasema yule mtumwa amtii bwana wake.
The master we are waiting for
Bwana tunayemngojea ni Yesu.
is Jesus. If somebody says somebody is Lord, one is Lord over their lives,
Mtu akisema fulani ni Bwana juu ya maisha yao, inamaanisha
then it means that is their master.
huyo ni Bwana wao.
They will obey him even when it doesn't make sense.
Watamtii hata kama haileti mantiki kumtumainia.
So you are going to obey Jesus if you are waiting for him as your Lord and Master.
Kwa hivyo unaenda kumtii Yesu kama unamngojea kama Bwana wako na kama Bwana wako.
Lord,
Bwana,
that whatever he says,
ya kwamba lolote asemalo unatii tu.
you just obey. He may tell you something
Anaweza kuambia jambo
that even the pastor around you, if you ask a pastor, that pastor will disagree.
ambalo hata mchungaji aliye kando yako, ukimuuliza mchungaji, mchungaji huyo atakinzana.
But you just do it because Jesus has spoken to you about it.
Lakini wewe utafanya kwa kuwa Yesu amekunenea kulihusu.
Very serious.
Ya kumaanisha 11 asema,
Verse 11, he says, for the grace of God that brings salvation has appeared to all men.
kwa maana neema ya Mungu ambayo inawaokoa wanadamu wote imefunuliwa.
It teaches us, let me just read English. It teaches us to say no to ungodliness and worldly passions and to live self-controlled, upright, and godly lives in this present age while we wait for the blessed hope, the glorious appearing of our great God and Savior, Jesus Christ. He says,
Anasema
as we wait,
tunapongojea
there is a must do.
kuna mambo lazima tufanye.
You must be self-controlled
Lazima uwe na kiasi katika wokovu wako.
in your salvation. He says also, you must say no to ungodliness.
Anasema pia ukatae kila aina ya utauwa.
And you must say no to God, anything worldly passions.
Unakataa kila tamaa yote ya kidunia.
Self-controlled.
Kuwa mtu wa kiasi,
Self-control.
mwenye kiasi.
That means every command the Holy Spirit gives you,
Inamaanisha kila amri unayopewa na Roho Mtakatifu unaifuata.
you follow it. Waiting for Jesus.
Kumngojea Yesu.
There is work.
Kunayo kazi, sio simulizi.
It's not a story. He said that is the blessed hope.
Nasema hilo ndio tumaini lenye baraka,
The coming of Jesus.
kuja kwa Yesu, kumngojea yeye.
Waiting for him. Christians waiting for Jesus.
Wakristo kumngojea Yesu,
And those who are not waiting for him,
na wale ambao hawamngojei
they are serving Satan.
wanamtumikia shetani, wanagaagaa katika dhambi.
They are wallowing in sin. Psalm 27 verse 14.
Zaburi 27:14.
Waiting for Jesus.
Kumngojea Yesu.
What is the quality of your waiting?
Je, sifa za kungojea kwako ni zipi?
Psalm 37 and verse 14.
Zaburi 37:14.
What is the quality of your waiting?
Je, sifa za kungoja kwako ni zipi?
Verse 14, he says the following.
Zaburi 37:14 asema hivi.
Psalm 27.
Zaburi 27.
If you get it, you let me know that you have gotten it.
Ukipata nijulishe kwa umeshapata.
Verse 14, he says,
Mstari wa 14 asema,
wait for the Lord. Ongoja Bwana, msubiri Bwana. Wait for the Lord.
msubiri Bwana, mngoje Bwana,
Be strong and take heart.
uwe hodari na mwenye moyo mkuu, nawe umngoje Bwana.
And wait for the Lord. Why does he say be strong and take heart?
Kwa nini anasema uwe hodari na mwenye moyo mkuu?
Because there will be discouragements along the way.
Kwa sababu njiani kuna mengi yatakayokuvunja moyo.
If you're going to wait for Jesus, there will be opposition along the way.
Kama utamngojea Yesu, kutakuwa na upinzani njiani.
He said, wait for the Lord.
Anasema mngojee Bwana, uwe hodari na mwenye moyo mkuu, nawe umngojee Bwana.
Be strong and take heart and wait for the Lord. There will be opposition.
Kutakuwa na upinzani.
Amplified says the following.
Tafsiri ya Amplified yasema yafuatayo:
Wait and hope for the Lord.
mngojee na kumtumaini Bwana.
Wait and hope for and expect the Lord.
Mngojee Bwana na
Subiri Bwana na umtumainie na umngoje Bwana and umtarajie. He said, wait and hope for and expect the Lord.
ngojea Bwana, mtumainie Bwana na umtarajie Bwana.
Be brave and of good courage, and let your heart be stout and enduring.
Kuwa hodari na usivunjike moyo. Wacha moyo wako uwe na nguvu na mvumilivu
Stout and enduring, going on, enduring, going on.
wa kuendelea.
And say, yes, wait for and hope for and expect the Lord.
Sema ndio. Mngojee, mtumainie na umtarajie Bwana.
Enduring.
Kusubiri, kuvumilia.
In the course of this waiting, you have to endure blackmail.
Katika mchakato huu wa kungoja, lazima uvumilie matusi.
You have to endure shame.
Umevumilia aibu.
You must be ready that you'll arrive at a place.
Lazima uwe tayari ya kwamba utafika mahali,
And because of your faith alone,
na kwa sababu ya imani yako pekee watakuchukia tu.
they will hate you. Because of your faith, they will make sure you don't get it.
Kwa sababu ya imani yako watahakikisha haupati.
And as you walk home, knowing that you have not gotten it because of your faith, he said, even as you walk home, make sure that your heart
Na unapotembea kwenda nyumbani ukijua kwamba hujapata kwa sababu ya imani yako, wewe tu unapotembea nyumbani hakikisha tu moyo wako
is stout and enduring.
una nguvu na unavumilia.
Yeah. Don't cry that no, it's because of salvation I'm suffering.
Usilie ati nateseka tu kwa ajili ya hii wokovu, lakini sema kwamba leo
But say that today I am sharing in the sufferings of Jesus
ninashiriki katika mateso ya Yesu ili nikashiriki katika utukufu wake.
that I may share in his glory. As you walk, as you read the email, they have rejected your promotion.
Unapotembea, unaposoma ile barua pepe, wamekataa kupandishwa cheo kwako, na unajua ni kwa nini?
And you know why. Because sexual sin was in the area.
Kwa sababu kulikuwa na dhambi ya uasherati hapo karibu.
Somebody wanted you to commit sexual sin with them.
Mtu alitaka pengine ulale naye,
And so they slashed your promotion.
alafu wakakusukuma kando usipandishwe cheo, na ukabakia imara.
And you remain firm. And it is painful.
Nayo ni uchungu.
People have gotten salary increment.
Watu wameongeza hata mishahara, watu wamepata marupurupu,
People have gotten benefits. Some can even take loans and buy cars.
wengine hata wanaweza kuchukua mikopo na kununua magari, lakini unaendelea kwa usafiri wa umma tu.
And you continue to go by public transport. You must tell Jesus that, my Lord, today I have shared in your suffering.
Lazima umwambie Yesu ya kwamba Bwana wangu, leo nimeshiriki katika mateso yako, nihifadhie mahali pangu mbinguni.
Secure my place in heaven. You must be able to talk to Jesus.
Lazima uweze kuongea na Yesu, kwa sababu katika wakati ulio mgumu zaidi, Stefano aliongea na Yesu.
Because at a most difficult time, Stephen talked to Jesus. Yeah. He talked to Jesus at a most difficult time.
Aliongea na Yesu katika wakati uliokuwa mgumu Zaidi.
That Is not the time to talk to people.
Sio wakati wa kuongea na watu, la la, hapana.
No, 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 no. No. That is the time to talk to Jesus.
Huo ndio wakati wa kuongea na Yesu na kumwambia Bwana Yesu, na wasamehe watu hawa, usiwahesabie, ninashiriki katika mateso yako.
I tell him, Lord Jesus, I forgive these people. Don't count it on them. I'm sharing in your suffering. You must tell Jesus, I am aware they spat on your face.
Lazima umwambie Yesu, ninajua walikutemea usoni,
Today they have not spat on my face.
leo hawajanitemea usoni, wamefanya kidogo tu chini ya hiyo, lakini tunashiriki katika mateso yako.
They have done something slightly less than that. But I am sharing in your suffering. You must be able to talk to Jesus, not to people.
Lazima uweze kuongea na Yesu, sio na watu.
When promotion is given to the wicked,
Wakati wenye waovu wanapandishwa vyeo kwa sababu wanafisadisha njia zao, wanaweza chukua mkopo alafu wampatie yule mwajiri na wapate kupandishwa cheo.
because they corrupt their ways, they can take a loan and give to a boss, and they get promotion. You say, no, that is called corruption.
Wewe utasema la, huo unaitwa ufisadi.
And they walk to you and they tell you, look, their promotion has come.
Na watakujia na wakwambie tazama, haya kupandisha cheo kwetu kumefika.
And they tell you, no, this amount of money they produced.
Na wakwambia hii ni kuhusiana na kile walichotoa.
You tell them, all right.
Mwambie vyema tu.
After that, you must find your way somewhere.
Baada ya hapo lazima upate njia mahali.
Sometimes you may have to go into the toilet where there is nobody and go and talk to Jesus and tell him, Lord Jesus, you have also heard how today I have shared in your suffering.
Wakati mwingine lazima itakubidi uende hata chooni mahali hakuna mtu, na uende uongee na Yesu. Mwambie Bwana Yesu, nawe pia umesikia namna leo nimeshiriki mateso yako.
You have heard that they have denied me
Umeona, umesikia wameninyima kwa sababu ya jina lako, lakini silalamiki, ninashukuru nimeshiriki katika mateso yako.
on account of your name. But I am not complaining. I am glad I have shared in your suffering. You must be able to go and talk to Jesus
Lazima uweze kwenda na kuongea na Yesu,
to confirm that you have a strong heart.
uthibitishe kwamba una moyo mkuu
God, it comes from talking to the Messiah.
unapokuhusiana na kuzungumza na Masihi.
What does it involve to wait for Jesus?
Je, kumsubiri Yesu kunahusisha nini?
Philippians chapter 3 and verse 20.
Wafilipi 3:20.
Waiting for Jesus is not a joke.
Kumngojea Yesu sio mchezo, sio mchezo.
Not at all, not at all. You will go to the village, somebody has died.
Utaenda kijijini, mtu amekufa, pengine mtu wa jamii amekufa, ndugu au dada
A relative has died. A brother or a sister or an uncle.
au mjomba, na unapofika wanakwambia ni kwa nini umekuja?
And when you arrive, they tell you, why have you come? You have killed him and then you also come for the burial.
Umemuua alafu unakuja mazishi pia?
You are shocked. What is that?
Unashangaa ni nini?
You tell them, what do you mean?
Unauliza mnamaanisha nini?
You say, no, you are the one who has sacrificed him.
Wanasema wewe ndio umemtoa kafara.
That is now your home.
Sasa hapo ndio nyumbani kwenu.
And you cannot start defending yourself.
Na huwezi kuanza kujitetea.
You can't say, no.
Huwezi sema hapana.
You people cannot say such a thing.
Hamwezi kuniambia maneno kama hayo.
Sometimes they can even refuse you to enter the compound.
Wakati mwingine hata watakuzuia usikanyage bomani.
They have done it.
Wamefanya hivyo, ndio washafanya.
Yeah, they have done it. They have done it.
Wameshafanya hivyo.
And the brother called me from home.
Na huyo leo ndugu akanipigia kutoka nyumbani.
He said, Bishop, they have refused that I enter the compound.
Akasema, askofu, wamekataa niingie bomani.
They say, I am the one who is responsible for the death.
Wanasema mimi ndimi nimeua.
I told him, just come back.
Nikamwambia rudi tu.
You have shared in the sufferings of Jesus.
Umeshiriki katika mateso ya Yesu.
I told him, just come back.
Nikamwambia njoo tu, rudi.
Yeah, just. I told him, just come back.
Nikamwambia wewe rudi.
That's all right, just come back.
Ni vyema wewe rudi.
And he boarded the vehicle and came back.
Akaabiri gari na kurudi.
He couldn't bury a close relative.
Hangeweza kumzika jamaa wake wa karibu.
I think it was the brother.
Nafikiri alikuwa ndugu yake.
They said he killed.
Wanasema alimuua.
Until you are ready to suffer for the Messiah,
Hadi uwe tayari kuteseka kwa ajili ya Masihi,
then I don't think you are waiting for him.
basi sidhani unamngojea.
He says in the book of Philippians chapter 3,
Asema katika Wafilipi 3 mstari wa 12 anasema,
verse 12, he says, I'm reading through to 20, then she translates.
nasoma 12 hadi 20.
Not that I have already obtained all this or have already been made perfect. No. But I press on to take hold of that for which Christ Jesus took hold of me. Brothers, I do not consider myself yet to have taken hold of it. But one thing I do, forgetting what is behind and straining forward what is ahead, I press on toward the goal to win the prize for which God has called me heavenward in Christ Jesus. All of us who are mature should take such a view of things. And if on some point you think differently, that too God will make clear to you. Only let us live up to what we have already attained. Join with others in following my example, brothers, and take note of those who live according to the pattern we gave you. For as I have often told you before, and now say again, even with tears, many live as enemies of the cross. Their destiny is destruction. Their God is their stomach. And their glory is in their shame. Their mind is on earthly things. But our citizenship is in heaven, and we eagerly await a Savior from there, the Lord Jesus Christ, the Christ, who by the power that enables him to bring everything under his control will transform our lowly bodies so that they will be like his glorious body. Those are serious portions of scripture.
Hizo ni sehemu nyeti sana za Biblia.
Very serious.
Nyeti kabisa.
He talks about the quality of that waiting.
Anazungumzia zile sifa za kule kungoja.
He said, we eagerly await.
Anasema tunangoja kwa saburi.
We eagerly await.
Tunangoja kwa shauku.
The Amplified Translation says,
Tafsiri ya Amplified
it says the following.
yasema yafuatayo:
But we are citizens of the state, the commonwealth, the homeland, which is in heaven.
lakini sisi ni raia wa nchi, makao ama nyumbani na jumuiya ya madola,
Jumuiya. And from it also we earnestly and patiently await. Earnestly and patiently.
na kutoka kwa hiyo tunangoja kwa saburi na kwa shauku pia.
Earnestly and patiently.
Kwa saburi na kwa shauku.
So there is patience required in that waiting.
Kwa hivyo kuna saburi inayotakikana katika kule kungoja,
And one must be earnest. That means fully committed to it.
na inatakiwa mmoja amejitolea kwayo kabisa, mwenye kujitolea.
Earnest. And he says, waiting for the coming of the Lord Jesus Christ, the Messiah.
Anasema ngoja kuja kwa Bwana Kristo Yesu Kristo Masihi,
And the one who has so much power, the same Jesus we are waiting for, he promised the Holy Spirit.
mwenye nguvu zaidi. Yesu yule yule tunayemngoja aliahidi Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ajapo
And when the Holy Spirit comes, he was supposed to bring some enablement.
alipaswa kuleta uwezesho fulani
What you require in this waiting,
ambao unahitaji katika kungoja huku.
you see it in Acts chapter 1 and verse 8.
Unaiona katika Matendo ya Mitume 1:8.
If you see you are struggling with the waiting,
Ukiona unang'ang'ana kungojea, basi kuna shida, na shida ndio hii hapa.
then there is a problem. And here is the problem. He says this.
Anasema, sikizeni, mstari wa 7, Matendo ya Mitume 1.
He said to them, verse 7, it is not for you to know the times or dates the Father has set in his own authority, but you will receive power when the Holy Spirit comes on you, and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and to the ends of the earth. Hallelujah.
Haleluya.
He said, when the Holy Spirit comes on you, you will receive power.
Hata Roho Mtakatifu akujiapo utapokea nguvu.
And if you want to know that you don't have the Holy Spirit,
Na ukitaka kujua kwamba huna Roho Mtakatifu, basi unaweza kuona
then you can see the struggle you have with witnessing.
ule mng'ano ulionao na kule kushuhudia.
That's why when I call you to come for evangelism,
Ndio sababu nikiwaita muje kwa uinjilisti
it is a difficult thing for you.
inakuwa jambo gumu sana kwenu.
If you are wise, then you realize you lack the Holy Spirit.
Kama wewe ni mwenye busara, utatambua kwamba hauna Roho Mtakatifu, kwa sababu kule kuja kwa Roho Mtakatifu katika muumini Anakuja na nguvu.
Because the coming of the Holy Spirit into the believer, he comes with Power. He comes with power.
Anakuja na nguvu.
He comes with power.
Anakuja na nguvu.
The power of Jehovah.
Ile nguvu ya Yehova.
The power of Jesus.
Nguvu za Yesu.
The power that transforms.
Nguvu zinazogeuza.
We have read that that power of Jesus enables him to put everything under his control.
Tumesoma kwamba hizo nguvu za Yesu zinamwezesha kuweka kile, kudhibiti kila kitu.
That same power also finds a body inafuata mwili which has rotten.
Nguvu hizo hizo pia inapopata mwili ambao umeoza, mwili uliooza,
The body which has rotten, the flesh has been eaten.
ile nyama imeshaliwa.
If you excavate and check that body, the coffin was eaten long time ago.
Kama unaweza kuchimbua na kuangalia, Jeneza lililiwa kitambo.
What is left are bones.
Kilichobakia mle ndani ni mifupa tu.
But when the power of Jehovah will come, the day he appears in the sky, those skeletons there, they will be transformed and become a body that can now inherit the kingdom of God.
Lakini nguvu za Yehova zitakaposhuka, siku atakapoonekana angani, hayo mafuvu mle ndani, ile mifupa itageuzwa na ifanyike mwili ambao sasa unaweza rithi ufalme wa Mungu.
That is the kind of power I am talking about.
Hiyo ndiyo aina ya nguvu nazozungumzia.
The power of Jehovah.
Nguvu za Yehova.
That is the power that you need.
Hiyo ndiyo nguvu unayohitaji.
Then it will be different. Your waiting will be different.
Basi kungoja kwako kutakuwa ni tofauti.
That is the kind of power he's talking about. He said, you will receive power after the Holy Spirit has come in you.
Hiyo ndio aina ya nguvu anazungumzia. Anasema mtapokea nguvu baada ya Roho Mtakatifu kuwajieni, ili mfanyike mashahidi wangu katika Yerusalemu na Yudea na hadi mwisho ya dunia.
And you will be my witnesses in Jerusalem, in Judea, and to the ends of the earth. Then you must ask the Lord, where is the power?
Basi yapaswa uulize Bwana, ipo wapi nguvu?
Where is the Holy Spirit?
Yuko wapi Roho Mtakatifu?
You must ask the Lord.
Lazima muulize Bwana, naye atakupatia.
Then he will give you. He is willing.
Yako hiari.
God is ready to give you.
Mungu ako tayari kukupa.
He is available.
Anapatikana.
He went to the Father and he said it was important for him to go, that he may send to us the second advocate.
Alienda kwa Baba na alisema ilikuwa muhimu yeye aende ili akatutumia ile wakili wa pili.
You can imagine. You have the first advocate, Christ Jesus himself.
Unaye wakili wa kwanza, Kristo Yesu mwenyewe.
Then he says, well, after he goes to heaven, he will send the second advocate, our helper, the Holy Spirit.
Alafu anasema anapoenda mbinguni atamtuma wakili wa pili, msaidizi wetu, Roho Mtakatifu.
He comes with power.
Anakuja na nguvu.
The power to bring the dead, the dead body.
Nguvu za kuleta ile maiti, za kuwafufua wafu
Yeah. Yeah. And then lift that body into heaven to appear in the glorious presence of Jehovah.
na kuwainua kwenda mbinguni, waonekane katika utukufu wa Mungu.
That will be the day of salvation of the physical body.
Hiyo ndio itakuwa siku ya wokovu kwa mwili wa kiasilia,
If the soul was properly saved.
kama nafsi ilikuwa imeokoka kikamilifu.
I don't know whether you're understanding me.
Sijui kama mnaelewa.
This kind of waiting is not a joke.
Aina hii ya kungojea sio mzaha.
Romans chapter 13 and verse 11.
Warumi 13:11.
If you are really waiting for Jesus, this is what is involved.
Kama kwa hakika unangojea Yesu, hii ndilo linalohusishwa.
You don't even worry about time. You can see we are seated here.
Hata hutajalishwa na muda, utaona bado tumeketi hapa.
Because time is not a problem.
Kwa sababu muda sio shida.
Tomorrow you'll go and work.
Maana kesho utaenda ufanye kazi.
There is no problem. Tomorrow you'll go and work.
Kesho utaenda ufanye kazi.
People have worked.
Watu wamefanya kazi.
After they worked, one day they retired.
Baada ya kufanya kazi, siku moja wanastaafu, wakaenda nyumbani.
They went home. Yeah.
Ndio.
If they were holding very tight to work, they retired without serving Jesus.
Kama walikuwa wameshikilia kazi kwa nguvu, walistaafu bila kumtumikia Yesu.
That's why here we just focus on Jesus.
Lakini sasa hapa tunalenga Yesu tu.
Sometimes you say, no, look at time, Bishop.
Wakati mwingine mnasema, askofu, hebu angalia muda.
I say, no, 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 no.
Nasema hapana, hapana.
Let's not look at time.
Tusiangalie muda.
We are waiting for Jesus. Let's fix our eyes up there.
Tunamngojea Yesu. Wacha tutazame juu kule.
Let's wait for him as he will come.
Tumngoje atakapokuja.
He will come.
Atakuja.
He will come.
Atakuja.
The Messiah will come.
Masia atakuja.
Romans chapter 13 and verse 11.
Warumi 13 mstari wa 11.
And I said very early, nilisema mapema kabisa, if somebody is going to work, they just stand up and walk and go to work.
Na nilisema mapema kabisa, kama mtu anaenda kazini anaweza kuinuka na kwenda tu.
If you have shame to stand up, then even that is a problem.
Kama unaona haya kusimama, basi hata hiyo ni shida.
It means you don't have the Holy Spirit.
Inamaanisha hauna Roho Mtakatifu.
You are operating with people in mind.
Unafanya kazi kwa kuzingatia watu.
Yeah. For you, if you stand, you feel shy.
Au unasema nikisimama naona haya.
Then you need the Holy Spirit so that you can forget about the people's opinion and just find out, ask yourself, what is the will of God for me?
Unamhitaji Roho Mtakatifu basi, ili usahau maoni ya watu, alafu ujiulize mapenzi ya Mungu kwangu ni gani?
Yeah, keep people out.
Wacha watu kando.
Yeah.
And just focus on Jehovah, the God of Israel.
Na umlenge Yehova peke yake, Mungu wa Israeli.
Focus on him alone.
Mulenge yeye peke yake.
Verse 11, he says, Romans chapter 13, verse 11.
Mstari wa 11 asema, Warumi 13:11 asema,
He says, I begin from verse 8.
naanzia mstari wa 8.
Let no debt remain outstanding except the continuing debt to love one another. For he who loves his fellow man has fulfilled the law. Clap to the Lord Jesus.
Mpigie Bwana makofi.
The commandments: do not commit adultery, do not murder, do not steal, do not covet, and whatever other commandment there may be are summed up in this one rule: love your neighbor as yourself. Love does no harm to its neighbor. Therefore, love is the fulfillment of the law. 11. And do this, understanding the present time. The hour has come for you to wake up from your slumber, because our salvation is nearer now than when we first believed. The night is nearly over. The day is almost here. So let us put aside the deeds of darkness and put on the armor of light. Let us behave decently as in the daytime, not in orgies and drunkenness, not in sexual immorality and debauchery, not in dissension and jealousy. Rather, clothe yourselves with the Lord Jesus Christ, and do not think about how to gratify the desires of the sinful nature. He says, our salvation, the appearing of Jesus, is now nearer than when we first believed.
Anasema wokovu wetu, kule kuonekana kwa Yesu kumekaribia sana kuliko tulipoamini mwanzo.
The appearing of Jesus is very close.
Kuonekana kwa Yesu kumekaribia sana.
He says now we must change the direction of things.
Anasema sasa lazima tubadilishe mwelekeo.
We must change.
Lazima tubadilishe.
Say the time has come.
Wanasema wakati umewadia.
This is the hour we have entered.
Hii ndiyo saa tuliyoingia.
The quality of waiting for Jesus will be different now.
Ile usifa ya kungojea Yesu itakuwa tofauti.
And guess what?
Na hebu fikiria, ninatafuta wachache tu.
I am only looking for a few people. If I find 4,000 who are ready,
Nikipata 4,000 walio tayari,
then I sharpen them for the kingdom of God.
basi ninawanoa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
If I get 5,000 who are willing, I prepare them for the kingdom of God.
Nikipata 5,000 walio hiari, ninawaandaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
I help them to wait for Jesus without caring about people, without caring about enemies.
Ninawasaidia wamngojee Yesu bila kujali watu, bila kujali kuhusu maadui.
I just prepare them to wait for Jesus.
Nitawaandaa tu kumngojea Yesu, wale tu walio na hiari, kwa sababu hawatakuwa wengi, hawatakuwa wengi,
Only those who are willing. Because they will not be many. They will not be many. Only a few will be willing to wait for Jesus.
wachache tu watakaokuwa hiari kumngoja Yesu.
And I'm looking for those few.
Ninatafuta hao tu.
How will they prepare?
Je, watajiandaa vipi?
Psalm 69 and verse 5.
Zaburi 69:5.
You can see I'm now going towards the end of this message.
Mwaweza kuona naelekea mwisho wa ujumbe huu.
And I have quite a few scriptures, so you better ready to write scriptures now, because I began to go steep down now.
Na nina maandiko kadhaa. Muwe tayari kuandika. Ninaanza kuteremka kwa kasi.
I began to go steep down now.
Naanza kuteremka kwa kasi.
Nimeingia mteremko sasa.
Nimeingia kwa mteremko
Because it is a serious time.
kwa sababu ni wakati nyeti.
I am preparing you for the kingdom of God.
Na waandaeni kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwamba Masia aonekanapo mawinguni hapa,
That when the Messiah appears in the sky here, you don't remain here with the Antichrist.
usibaki hapa na mpinga Kristo.
The Antichrist is a terrible guy.
Mpinga Kristo ni mtu muovu sana.
I'm not leaving anybody behind.
Siachi yeyote nyuma.
Not at all, not at all.
La, siachi.
What are the action plans? Action plans, action points, the things that you need to do.
Je, mambo upaswayo kufanya ni yapi?
Verse 5, it says, you know my folly, O God.
Mstari wa 5 Zaburi 69.
Unajua upumbavu wangu ewe Bwana.
E Mungu, unajua upumbavu wangu.
You know my folly, O God.
E Mungu, wewe unajua upumbavu wangu, wala hatia yangu haikufichika kwako.
My guilt is not hidden from you. He said, I have lacked God.
Anasema nimepungua Mungu,
I have not known God enough.
sijamjua Mungu ya kutosha.
That's why he says, you know my folly.
Ndio anasema na unajua upumbavu wangu, kwa maana ningemjua Mungu ya kutosha singeanguka katika dhambi hii.
Because if I knew God enough, I would not have fallen into this sin. He said, my sins, my guilt is not hidden from you.
Anasema dhambi yangu, hatia yangu haikufichika kwako.
You know it.
We unaijua, unajua upumbavu wangu.
You know my folly. I'm the one who needs to now say it.
Ni mimi sasa napaswa kusema tu.
Verse 10, he says,
Mstari wa 10 asema,
when I put on sackcloth,
ninapolia na kufunga,
nikifunga nikivaa vazi gunia,
ninapovaa vazi ya gunia,
people make sport of me.
watu hunidharau.
But that is verse 11.
Mstari wa 11.
But verse 10 says, when I weep and fast, I must endure scorn.
10 inasema, ninapolia na kufunga lazima nivumilie matusi.
When I put on sackcloth,
Ninapovaa nguo ya gunia
people make sport of me.
watu hunidharau.
Those who sit at the gate mock me.
Wale wanaoketi mlangoni wananisimanga.
And I am the song of the drunkards.
Nimekuwa wimbo wa walevi.
But I pray to you, Lord, in the time of favor, of your favor, in your great love, O God, answer me with your sure salvation.
Lakini ye Bwana, nakuomba kwa wakati ukupendezao, katika upendo wako mkuu, Mungu, unijibu kwa wokovu wako wa hakika.
He said, I am ready.
Anasema nangojea ni kwa masuala ya kumngojea Yesu, niko tayari kuvaa gunia.
In terms of waiting for Jesus, I'm ready to put on sackcloth. That means I'm ready to pray and fast from this evening.
Inamaanisha niko tayari kufunga na kuomba kuanzia jioni ya leo.
I'm ready for people to make sport of me.
Niko tayari. Niko tayari watu wanisimange, wanidharau.
Wanicheke. And wanicheke, I'm ready.
Niko tayari wanicheke na kunidharau.
Until the day God shows his favor.
Hadi siku Bwana atakaponionyesha kibali chake.
The day you give salvation, you answer me with your sure salvation.
Siku utakaponiletea wokovu, utanijibu kwa wokovu wako wa hakika.
When the Messiah comes here, before that day arrives, I'm ready for shame.
Wakati Masihi atashuka hapa, kabla ya siku hiyo, niko tayari kwa aibu.
I'll put on sackcloth.
Nitavalia vazi la gunia.
I will seek you, Jehovah.
Nitakutafuta Yehova.
I expect them to enjoy me, to make fun of me.
Ninatarajia wanisimange, wanidharau.
I am ready because I know your love is great.
Niko tayari kwa sababu najua unakubali udharau.
One day you will answer me with your sure salvation.
Siku moja utanijibu na wokovu wako ulio wa hakika.
One day you will answer me with your sure salvation.
Siku moja utanijibu na wokovu wako wa hakika.
For now, I am prepared.
Kwa sasa niko tayari.
I'll put on the sackcloth.
Nitavalia vazi la gunia.
I'm ready for them to make fun of me.
Niko tayari. Wanisimange, wanidharau.
Just step out. You say, I'm ready.
Sasa tujitokeze, sema niko tayari.
If you really want to wait for Jesus, then that is the position you have to take.
Kama kwa hakika wataka kumngojea Yesu, basi hapo ndio mahali unapaswa kusimama.
You must take that position.
Lazima usimame mahali kama hapo.
And he says, you will answer me with your great salvation, with your sure salvation.
Na anasema utanijibu kwa wokovu wako wa hakika. Ndio wokovu wa hakika, sio wa kubahatisha.
Sure salvation. Sio kubahatisha. If you take this route, then you just wait for the Messiah.
Ukichukua njia hii, basi unamgoja tu Masihi.
You know he will come and take you home.
Unajua atakuja kupeleke nyumbani.
The Christ of God.
Kristo wa Mungu.
Psalm 66 verse 18.
Zaburi 66:18.
66. Psalm 66 verse 18. I'm going downstream now.
Zaburi 66:18.
Said, if I had cherished sin in my heart, oh,
Kama ningeficha maovu moyoni mwangu,
if I had cherished sin in my heart,
kama ningekuwa nimeyaficha maovu moyoni mwangu, Bwana asingekuwa amenisikiliza.
the Lord would not have listened. But God has surely listened and heard my voice in prayer.
Lakini hakika Mungu amenisikiliza na amesikia sauti yangu katika maombi.
Praise be to God, who has not rejected my prayer or withheld his love from me.
Sifa apewe Mungu ambaye hakulikataa ombi langu wala kunizuilia upendo wake.
He says, I will not cherish sin in my heart.
Anasema sitaficha uovu moyoni mwangu, sitaficha dhambi moyoni mwangu, kwa sababu ninao matarajio makuu kutoka kwa Yehova ili ajibu maombi yangu.
I will not cherish sin in my heart. Because I have great expectations from Jehovah, so that he will answer my prayer. Which prayer? Which prayer?
Maombi gani?
Which prayer?
Maombi gani?
That when the Messiah appears in the sky, he takes me.
Ya kwamba Masihi aonekanapo Mbinguni anichukue mimi, asiniache, anichukue.
He does not leave me. He takes me. Said, I have not cherished sin in my heart, so that eventually God may answer my prayer.
Anasema sifichi uovu moyoni mwangu, ili hatimaye Mungu akajibu maombi yangu, ya kwamba Masihi ajapo atume malaika wanichukue.
That when the Messiah comes, he sends angels to take me. If he finds they had already buried me,
Akipata tayari ni walikuwa wamenizika kama askofu wa Bwana,
ask the bishop of the Lord. If he finds they had already buried me, then my bones are the ones left, he will answer my prayer.
kama atakuta walishanizika na mifupa yangu ndio iliyosalia, atajibu maombi yangu, atageuza mwili wangu na kunichukua kwenda mbinguni.
He will transform my body and take me into heaven. That is my prayer.
Hilo ndio ombi langu, atalijibu hilo ombi kwa sababu sijaficha dhambi moyoni mwangu.
He will answer that prayer because I have not cherished sin in my heart. When people come to me and they tell me, no, they have talked ill of them.
Watu wanaponijia na waniambia wamekuongea vibaya, wameniongea vibaya, wameniongea vibaya, huwa nawaambia
Watu wameongea vibaya juu yao. I tell them, if I was listening to the bad things people say about me,
kama ningekuwa nasikia mabaya watu wanisemayo,
you would not find this altar here.
hamungepata madhabahu haya hapa,
You will not find this altar here.
hamungeyapata madhabahu haya hapa.
If I ever listen to the bad things they say about me,
Kama ningewahi sikiza mabaya wanayonisema.
they say quite a bit.
Wanasema kiasi, hawanitaki,
They don't like me. And I expected them.
na niliwatarajia,
I expected a few to like me.
nilitarajia wachache wanipende,
These few here plus the one who are online.
hawa wachache mlio hapa na wale walio mtandaoni, kwa sababu hawakumpenda Masia.
Because they did not like the Messiah. If I will follow the footsteps of the Messiah, I must expect them to hate me.
Kama nitafuata hatua za Masia, lazima nitarajie wanichukie.
Yeah.
Ndio.
Then you find the altar here.
Alafu ndipo mnapata madhabahu mahali hapa.
Others, you will have nothing to come to.
Lao sivyo hamungekuwa na mahali pa kuja.
No, there will be nothing. If I took time listening to what they are saying, then I will not pray.
Hakupangekuwa na popote. Kama ningechukua muda niwasikilize wasema, basi singeliomba.
But I take time to pray because I have no time to listen to them.
Lakini nachukua muda wa kuomba ili nisiwe na muda wa kuwasikiza, kwa sababu najua mwishowe Mungu atajibu maombi yangu, atanichukua katika utukufu kuingia kwenye ufalme wa Yahweh.
Because I know in the end, God will answer my prayer. He will take me into glory, into the kingdom of Yahweh. And if you come here, some of them will also hate you because you come here.
Na kama unakuja hapa, baadhi yao pia watakuchukia maana unaingia mahali hapa.
They will hate you on my account. For no reason.
Watakuchukia kwa sababu yangu, hawana sababu nyingine.
But don't worry.
Lakini msijali, tunaelekea mahali atatukujia.
We are heading somewhere. He will come for us. The Messiah will come for us.
Masia atatukujia,
He will come for us.
atatukujia, atatukujia.
He will come for us. Then they will know that we were right to have taken this route.
Ndipo atakapojua tulikuwa sahihi kuchukua njia hii.
This is an unpopular route.
Ni njia isiyo ya wengi sana.
We are taking this route. This is unpopular.
Tunachukua njia isiyojulikana sana.
They met one of the members and they told her, you have also gone to that dumping site.
Walikutana na mmoja wa shirika wakamwambia, wewe pia unaenda katika lile jalala, unaingia ile jalala pia.
You have also gone to that dumping site. And she brought the report to me.
Na akaniletea ripoti.
I said, oh, that's okay.
Nikamwambia ni vyema.
If at that dumping site we are waiting for Jesus, then let us remain at that dumping site.
Kama katika hilo jalala tunamngojea Masihi, wacha tubaki hapo jalalani.
You will have to be ready to forgive people on a daily basis.
Lazima utakuwa tayari kuwasamehe watu kwa kila siku, na uendelee kuwasamehe.
And continue to forgive them. They step on your toes, you continue to forgive them.
Wanakukanyaga unawasamehe tu.
They abuse you on my account, on the account of Jesus, and you continue to forgive them.
Wakikutusi kwa ajili yangu ama kwa ajili ya Kristo unawasamehe.
And say, for sure they do not know what they are doing.
Na useme kwa hakika hawajui walitendalo.
Yeah.
Ndio.
They told Engineer Cyril Langat.
Walimwambia Engineer Cyril Langat,
He is somewhere. Maureen, the wife, is also around. I don't know where they are sitting or standing.
mke Maureen kwa mahali pia.
They asked him,
Walimuuliza
that pastor, you go there.
ule mchungaji ambao unayemwendea kule,
Because they used to give them a lift.
kwa sababu walikuwa anawabeba.
The day they discovered they are coming to Yaya,
Siku walipogundua kwamba wanakuja kule Yaya, wakaacha kuwabeba kwa sababu hiyo tu.
they stopped giving them a lift. Yeah, for that reason. But before they stopped, they asked him, uko hajaita damu ya Yesu Kristo mpate watoto ama upate kazi.
Lakini kabla waache, walimuuliza huko haja itisha damu ya Yesu Kristo mpate watoto au kazi.
Yeah, they brought me the report.
Wakaniletea hiyo ripoti.
I said, oh, really?
Nikasema, oh, ndivyo.
Okay, so they have reminded me.
Kwa hivyo wamenikumbusha.
They have now reminded me to do my work.
Wamenikumbusha nifanye kazi yangu.
Yeah, so they have reminded me.
Wamenikumbusha.
So I was very happy. I was not angry.
Nilifurahi.
Sikukasirika.
I said, they have reminded me.
Nilisema wamenikumbusha.
So I told them, okay, let me call the blood of Jesus.
Nikawaambia, wacha basi niite damu ya Yesu.
Because this work here, I didn't wake up one day, I said, I want to do it.
Kwa maana kazi hii hapa, sikuamka tu siku moja nikasema nataka nifanye.
No, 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 no.
La, la, la.
The most glorified prophets of Yahweh
Manabii waliotukuzwa sana wa Yahweh waliniagiza.
instructed me. They said, go and do it.
Wakasema nenda ukaifanye.
They told me, go and build for me the house of the Lord.
Waliniambia nenda ukanijengee nyumba ya Mungu.
Beginning of the year 2015.
Kuanzia mwaka wa 2015.
I said, but I'm working under instruction.
Nikasema basi mimi ninafanya kazi tu ya kufuata maagizo.
I'm working under instruction. The one who instructed me
Yule aliyeniagiza
talks directly to God.
anazungumza moja kwa moja na Mungu.
So that's okay.
Hivyo ni vyema.
If I call the blood of Jesus, oh yes, surely.
Nikiita damu ya Yesu,
The blood has never lost power.
ndiyo hakika. Damu kamwe haijapoteza nguvu.
No. No.
La.
No. The blood has never lost power.
Damu haijapoteza nguvu.
It's still working.
Ingali inafanya kazi.
The blood has never lost power.
Damu haijapoteza nguvu.
God just answered them.
Mungu aliwajibu tu.
So the Maureen conceived.
Maureen akapata ujauzito.
And the first conception,
Na ile mimba ya kwanza,
the first one, because of the way they had tried to humiliate them,
kwa sababu ya vile walikuwa wamejaribu kuwadhalilisha,
God also answered with anger.
Mungu pia alijibu kwa hasira, akawapa pacha.
Just gave them twins. And then after, then the same time, then God gave him a job at Kenya Power.
Wakati huo huo tena Mungu akamfungulia kazi katika Kenya Power.
And last year he was given an award
Mwaka jana pia akapata tuzo ya uvumbuzi.
for innovation. Yeah. So that he didn't just go there to work.
Hakwenda tu pale kufanya kazi.
He went there to do real work.
Alienda pale kufanya kazi halisi, kuwajibu maadui wa msalaba.
To answer the enemies of the cross. Yeah. Those days, they will be dropped in town here.
Siku hizo wangeshukishwa hapa mjini,
Him and Maureen.
yeye na pamoja na yeye na mkewe Maureen.
Yeye na mke wake Maureen. And because they have no fare,
Na kwa sababu hawana nauli
and we had not begun the buses,
na tuko tumeanza huduma ya basi,
they walk from here to the altar
watembee kutoka hapa hadi madhabahuni,
and then walk back
alafu watembee kurudi mwisho wa ibada.
at the end of the service. And they did not tire.
Na hawakuchoka, waliendelea.
They continued. They said, God is seated on the throne.
Walisema Mungu ameketi enzini.
Matthew chapter 3 and verse 2.
Mathayo 3 mstari wa 2.
What are you supposed to do
Wapaswa kufanya nini
if you are really going to wait for Jesus?
kama kweli unaenda kumngojea Yesu?
I'm pulling them out as we go.
Ninazidondoa moja moja tunapoendelea.
Chapter 3 and verse 2, the book of Matthew says,
Mathayo 3:2 yasema,
verse 1, it says, in those days John the Baptist came, preaching in the desert of Judea and saying, repent, for the kingdom of heaven is near. This is he was spoken of through the prophet Isaiah. He says, repent, for the kingdom of God is near. And now we are saying, as you wait for Jesus, repentance is key.
tunasema kwamba tunaposubiri Yesu, toba ni ya kimsingi sana.
Luke chapter 18, verse 11.
Luka 18:11.
Luke 18, verse 11.
Luka 18 mstari wa 11
Let me reach there also. Says the following.
yasema yafuatayo.
To some who were confident of their own righteousness and looked down to everybody else, Jesus told this parable. Two men went up to the temple to pray. One a Pharisee and the other a tax collector. The Pharisee stood up and prayed about himself. God, I thank you that I am not like other men, robbers, evildoers, adulterers, or even like this tax collector. I fast twice a week and give a tenth of all I get. But the tax collector stood at a distance. He would not even look up to heaven, but beat his breast and said, God, have mercy on me, a sinner. I tell you that this man, rather than the other, went home justified before God. For everyone who exalts himself will be humbled, and he who humbles himself will be exalted. That place of humbling oneself
Pale mahali pa kuishusha mwenyewe ni mahali pa aibu,
is a place of shame, of confessing one's wickedness,
mahali pa kuungama uovu wako,
of seeing the salvation of Christ and the innocence of Jesus,
pa kuona ule wokovu wa Kristo na kule kutokuwa na hatia kwa Yesu,
and comparing with one's wickedness
na unaolinganisha na uovu wako binafsi na kumwambia Masia, na kuhitaji, nahitaji msamaha wako.
and telling the Messiah, I need you. I need your forgiveness. Matthew chapter 16, verse 16.
Mathayo 16:16.
This is the position of the tax collector.
Hayo ndio msimamo ama mahali pa mtoza ushuru.
He could not even go near.
Angesongea hata karibu.
He stood at a distance and said, have mercy on me.
Alisimama mbali. Akasema, ni rehemu, mimi ni mtenda dhambi.
I am a sinner. The day you begin to see yourself as a sinner 24/7,
Siku utajiona, anza kujiona mwenye dhambi kila wakati,
that is when you begin to wait for Jesus.
hapo ndipo utakuwa umeanza kumgoja Yesu.
Verse 16, he says the following.
Mstari wa 16 asema,
Verse 13, he says, when Jesus came to the region of Caesarea Philippi, he asked his disciples, who do people say the Son of Man is? They replied, some say John the Baptist, others say Elijah, and still others Jeremiah or one of the prophets. But what about you? He asked. Who do you say I am? Simon Peter answered, you are the Christ, the Son of the living God. Then Jesus replied, blessed are you, Simon, son of Jonah, for this was not revealed to you by man, but by my Father in heaven. And I tell you that you are Peter, and on this rock I will build my church, and the gates of Hades will not overcome it. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Then he warned his disciples not to tell anyone that he was the Christ. This kind of instruction I'm giving you now
maagizo ya aina hii ninayotoa hapa sasa
is a very serious instruction.
ni maagizo nyeti sana.
Confessing that Jesus is Lord.
Kukiri kwamba Kristo ndiye Bwana.
Before that confession is a confession of your own sins.
Kabla ya kukiri huko, kuna kule kuungama kwa dhambi zako.
Because when you confess your own sins, then you receive the revelation of who Jesus is.
Kwa maana unapoungama dhambi zako, sasa unapokea ufunuo wa Yesu ni nani.
That's why Jesus told Simon Peter that Simon, son of Jonah, this has not been revealed to you by flesh and blood.
Ndipo Yesu akamwambia Simoni Petro ya kwamba Simoni Bar-Yona, hili halijafunuliwa kwako kwa mwili na damu,
This has been revealed to you by God.
bali limefunuliwa na Mungu.
And upon this revelation, now if you command anything to be bound,
Na juu ya ufunuo huu sasa, kama utaamuru lolote lifungwe, litafungwa.
it will be bound. If you command anything to be loosened, it will be loosened.
Ukiamuru lolote lifunguliwe, litafunguliwa.
That is now the power which will operate in you.
Sasa hizo ndizo nguvu zitakazotenda kazi ndani yako.
And that is a sequence.
Na huo ndio mpangilio.
That is a sequence. Confessing your sins, receiving a revelation, the Holy Spirit coming upon you, and then power.
Kuungama dhambi zako, kupokea ufunuo, Roho Mtakatifu kukushukia, alafu nguvu, nguvu za kushinda dhambi, nguvu za kumngojea Yesu.
The power to overcome sin. The power to wait for Jesus. Are you ready for that really?
Je, uko tayari kwa hilo?
That's my worry. That's my worry.
Huo ndio wasiwasi wangu.
I am not yet convinced. That's why I must read a few more scriptures.
Sijashawishika. Ndio sababu inanipasa nisome maandiko mengine.
1 John chapter 1 and verse 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana,
The epistle. 1 John chapter 1 and verse 9.
Waraka wa kwanza wa Yohana mstari wa 9.
By now I would have received two people who want to confess their sins, and I did not see them any until now.
Kufikia sasa ningekuwa nimepata wawili ambao wanataka kuungama dhambi zao na sioni yeyote.
If we claim to be without sin, verse 8.
Mstari wa 8.
If we claim to be without sin, we deceive ourselves and the truth is not in us. If we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. That is the word of God.
Kama tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani yetu. Kama tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, atatusamehe dhambi zetu na kutusafisha kutoka kwenye udhalimu wote.
He
Hilo ni neno la Mungu.
says if we freely admit that we are sinners,
Anasema tukikubali kwa hiari.
this is waiting for us.
Hapa ndipo anatungojea.
Forgiveness is waiting for us.
Msamaha unatungoja.
Leviticus chapter 5 and verse 5.
Mambo ya Walawi 5 mstari wa 5.
But before you go there, go to 1 Kings chapter number 3.
Lakini kabla ya hapo enda kwanza Wafalme wa Kwanza 3.
1 Kings chapter 3.
Wafalme wa Kwanza mlango wa 3.
So that you may now gain understanding.
Ili sasa upate ufahamu.
1 Kings chapter 3,
Wafalme wa Kwanza mlango wa 3
verse number 6.
mstari wa 6.
1 Kings chapter 3.
Wafalme wa Kwanza 3:6.
You reach there.
Je, mmefika?
Verse 6, he says the following things.
Mstari wa 6 anasema yafuatayo.
Solomon answered, I'm just reading through, just wait. Solomon answered, you have shown great kindness to your servant, my father David, because he was faithful to you and righteous and upright in heart. You have continued this great kindness to him and have given him a son to sit on his throne this very day. Now, O Lord my God, you have made your servant king in place of my father David. But I am only a little child and do not know how to carry out my duties. Your servant is here among the people you have chosen, a great people, too numerous to count or number. So give your servant a discerning heart to govern your people and to distinguish between right and wrong. For who is able to govern this great people of yours? The Lord was pleased that Solomon had asked for this. So God said to him, since you have asked for this and not for long life or wealth for yourself, nor have asked for the death of your enemies, but for discernment in administering justice, I will do what you have asked. I'll give you a wise and discerning heart, so that there will never have been anyone like you, nor will there ever be. Moreover, I will give you what you have not asked for, both riches and honor, so that in your lifetime you will have no equal among kings. And if you walk in my ways and obey my statutes and commands as David your father did, I will give you a long life. If you hear that long life,
Ukisikia, unajua umesikia hayo maisha marefu?
then if you understand that long life there,
Ukielewa hayo maisha marefu pale kutoka kwa moyo kama huo, sasa huo ni uzima wa milele.
from such a heart, that is now eternal life. That is now eternal life.
Huo sasa ni uzima wa milele
For people who humble themselves before Yahweh.
kwa wale wajinyenyekeshao mbele za Yahweh.
Leviticus chapter 5 and verse 5.
Mambo ya Walawi 5 mstari wa 5.
I only received two people. I thought there would be three to come and confess their sins.
Nitapokea watu wawili au watatu waje waungame dhambi zao.
Nimepokea tu watu wawili peke yake, nilidhani watakuwa watatu.
Ningepokea watu wawili tu, nilidhani watakuwa watatu.
But that's okay.
Hivyo ni sawa.
Leviticus chapter 5 and verse 5.
Mambo ya Walawi 5 mstari wa 5.
First 26. Go to 26, Leviticus 26 first, and then come to Leviticus 5.
Twende Mambo ya Walawi 36 kwanza. 26.
Leviticus 26 verse 40 says,
Mstari wake wa 14.
but if they will confess their sins and the sins of their fathers, their treachery against me and their hostility towards me, which made me hostile toward them, so that I sent them into the land of their enemies. Then when their uncircumcised hearts are humbled and they pay for their sin. The way to pay for your sins.
Je, uko tayari kutubia dhambi zako?
The way to pay for your sins.
Njia ya kulipia dhambi zako
When you come before the Lord
unapokuja mbele za Bwana ili kuungama, hakuna njia nyingine.
to confess, there is no other way. To